Miiko miwili mikubwa ambayo Nyerere ametuachia. Mwiko wa kwanza ni kutokupuuza au kutokuheshimu binadamu wenzako. Na katika katiba ya chama mle kwenye imani, binadamu wote ni, aliongeza, na Afrika ni huo. Ukivunja hilo umevunja mwiko wa msingi, na wala huwezi kutekeleza ile miko midogo ya usiwe na nyumba ya kupangisha, sijui usifanye nini, usipande gari, na hiyo ni miko midogo. Mwiko wa msingi ni huo, binadamu wote ni sawa, na kontinenti letu ni hili. Lakini aliongeza binadamu wote ni ndugu, ni ndugu zangu. Na katika kitabu hiki hayo yameandikwa chini ya imani. Hilo jambo si la kusema tu, ni jambo la imani. Wewe unaamini kwamba ni sawasawa na Mama Mongella, yeye mwanamke, wewe mwanaume, kama binadamu ni sawa, katika utu wenu ni sawa, katika kila kitu ni sawa, katika haki zenu ni sawa, katika uhuru wenu ni sawa, katika kutafuta na kutetea nafasi ya kushiriki katika maamuzi yenu ni sawa. Usipokubali hilo, unaweza ukawa mheshimiwa mtukufu, utajitukuza we mwenyewe, lakini hutaheshimika. Kwa hiyo huu mwiko wa kwanza, sisi wote ni mwiko mgumu. Sisi wote ambao hatukubali mwiko huu na hatuutii, kwamba wote tuko hapa ni watu sawa, na ndilo Nyerere alikuwa anasema. Unaona anacheka pale, yote anayesema kasori hapo. Msingi wake ni huu na mwiko wake mkuu ni huu, na umeanzishwa kwenye chama akiwa mdogo. Nakumbuka alipokuwa Makerere, tuache hadithi hadithi, mwaka 1944 aliandika kitabu Uhuru wa Wanawake, na ukisoma ni kama alikuwa anawasema Wazanaki na Waikizu. Sisi tuna tabia zile zile za kupiga wanawake, kutoheshimu wanawake, isipokuwa Nyakisaho, mke mkubwa. Sisi ni polygamist. Huo ningependa kusema mwiko huu sitaki kuufafanua, nimeandika pepa ina maneno mengi, maneno mengi. Mwiko wa pili, mwiko wa pili, ukitambua kwamba mtu si peke yako, mko wengi, mnajiwekea utaratibu wa kuishi na kujiongoza. Katika utaratibu wa mwanzo wa vyama waliweka katiba ya chama cha tano. Hawakutengeneza mambo holela, walikwenda kwa katiba. Baadaye wakatengeneza katiba ya jamhuri. Mimi na mambo yanayosema siku hizi mnayapuuza puuza, na kwa sababu mnayapuuza ndiyo yanazaa matatizo. Ndio nitakalosema mwisho. Katiba. Na katiba ya nchi hii, I hope mmeisoma, inaanza kusema kama ni katiba, yale mnayokubaliana kwamba ndiyo itakuwa msingi wa maisha yenu. Mnasema sisi wa Tanzania tunaunda mfumo huu ili utusaidie kuongoza maisha yetu. Mnasema sisi, hasemi mimi. Mnasemaje? Sisi. Katiba tuliyo nayo hii, ile sisi ilitekelezwa na bunge letu. Hapa katikati tulitaka katiba inayotengenezwa na sisi sote, haijakamilika. Matumaini yangu ni kwamba siku moja itakamilika.
Sasa iko katiba ya chama, iko katiba ya jamhuri. Ndani ya katiba zinazaliwa sheria. Ziko sheria za viongozi. Ninyi wote hapa ziko sheria zinazowatawala. Na Mwalimu amehangaika nazo tangu mwanzo. Ametoka anahangaika nazo. Sheria ziko hapa. Na kanuni. Na vyama vingi. Na vyama vingi niwaambie, alivianzisha alipoona CCM, ninyi wanachama wa CCM mnashindwa kujirekebisha mkiwa peke yenu. Nendeni kwa wenzenu mpambane, mrekebike. Ndio, tusiwe tunafichana mambo ya msingi sana. Maana tunawaambia wazee sisi ndio tunakwenda. Sisi ndio tunakwenda. Mpambane mrekebike. Mama Makinda alikuwa anapambana na watu wa CCM pale, anapambana na kweli, anahangaika nao kweli. Wengine vijana, wengine nini, hawaelewi kitu, lakini alikuwa anarekebisha. Basi miko miwili, miko hii nirudi. Wa kwanza nini? Usipuuze, usiache kuheshimu watu na usiache kuwa na imani kwamba wewe ni miongoni mwa watu tu. Huna thamani nje ya wenzako. Una thamani ndani ya wenzako. Uwe raia wa kawaida, uwe mama, uwe baba, uwe waziri mkuu, uwe rais wa jamhuri, uwe jaji mkuu, hivyo ni vilemba vya kuongozea, lakini mwiko wa msingi ujue kwamba wewe ni miongoni wa hao na ulopewa ni la kusaidia hao. Mwalimu anatoka anasemaje? Ametoka anasema nyufa, mnakumbuka? Nitawakumbusha hilo tu afu mtazungumza. Si mnakumbuka nyufa alizotukumbusha? Ufa wa umoja, si bado tunapata tabu? Si bado tunapata tabu? Ndio, leo tumegawanyika katika, tunaanza kurudi hata kama mgawanyiko wa dini na nini. Uongo kweli? Si mnafanya uchaguzi kwa mgawanyiko? Ndio, si mnaanza kwenda kwenye makabila, kwenye dini, kwenye nini? Ni uongo. Ametukumbusha hilo, msifanye. La pili, rushwa. Mmeanza kula rushwa, mnanunua haki, si kweli? Wote ninyi mnaokwenda kupiga siasa na kuomba kura hamtoi chochote. Na ninyi wote mnaofanya dili mnaomlaumu Magufuli, si tatizo ni hilo? Na huyu bwana amekazana, msifanye dili, msifanye dili, msifanye dili, hata jana msifanye dili, msifanye dili, lakini hatusikii. Kwa sababu mwiko ule wa msingi tunafanya nini? Tunavunja. Alisema mnapuuza katiba. Ninyi wote ni viongozi hapa, mzee Mkapa. Nikisema mzee Mkapa simsemi, namsema kwa sababu ndio mzee wetu mkubwa. Tukikaa kwenye baraza tunamsikiliza yeye. Nchi hii si mnavunja katiba? Tuseme kweli. Siku moja hiki chuo mtengeneze tuje kuzungumza hapa case studies za kuvunja katiba. Case studies za kuvunja nini? Sio kuambaa ambaa tu. Haya ya jumla hayalingani na uzito wa chuo hiki. Zamani tulikuwa tunakwenda huko kwenye mashirika na nini tunaleta ushahidi. Si mnavunja katiba? Nchi inavunja katiba. Zanzibar inavunja katiba. Mnisamehe kusema hivyo. Maana sisi tunakwenda. Mnavunja nini? Ndio. Ukitoa rushwa unavunja nini? Ukifanya dili unavunja nini? Ndio. Mnavunja sheria. Hamvunji sheria. Vyama vya siasa, si mnamsumbua pale Makinda, mnapigana bungeni kule. Kwa nini mnapigana? Pale ni mahali pa hoja. Kwa nini unafilisika alafu unaanza kupigana bungeni? Mmeshaona baraza la wazee watu wanapigana? Baraza la wazee hawapigani. Tena ni aibu. Ni aibu. Mwalimu ametoka anatuambia hiyo. Lakini ametoka na matumaini. Julai 29, 85 alisema kazi yangu moja nimeanza kuifanya na ambayo inafurahi nimetekeleza ni kwamba nilinuia kushirikiana na wenzangu kujenga taifa Lenye usawa, watu sawa na umoja. Sasa ninafurahi kwamba taifa hilo lipo, na kwa ajili hiyo jamani, mimi mwenzenu naondoka na waachieni na misingi hii. Mimi hiyo ndiko yangu miko miwili tunitaka kuambia, na hiyo ndiyo miko ya msingi. Hii miko mingine yote ya sheria na kanuni na nini na vyama na nini vinatoka katika miko hiyo miwili. Kama hutii mwiko wa usawa, na kwa hiyo haki ya kila mtu, kama hutii taratibu mnazoweka za kuongoza maisha yenu ambazo ziko ndani ya katiba, na kutii utaratibu wa kubadili hizo taratibu, na kama hutii sheria ambazo mnawekeana, mnavunja, uwe ngazi yoyote ile ya Utanzania, wewe unavunja mwiko. Na mimi leo Mzee Mkapa, jana nilikuwa na miaka 70 na leo na miaka 79. Maneno yangu ya mwisho nadhani si kwamba nakufa, lakini leo ni mara ya pili nakuja hapa. Nilitaka kuacha hayo maneno. Mwalimu hakuwa anajitetea. Mama Kamba huyu siku moja aliwahi kumuuliza mwalimu, wewe unatusumbua kila siku unakwenda kanisani, kila siku na pikipiki, polisi wana hivi, unakwenda kufanya nini? Akasema, nakwenda kutafuta upatanisho. Hao watu walionipa hii kazi siwajui na wao hanijui. Kwa hiyo kila siku kabla sijaanza shughuli zangu nakwenda kwa huyu aliyetuweka kusema, baba uliyetuweka mimi na hawa, nisaidie siku ya leo tuimalize salama. Huyu alikuwa nani? Alikuwa nani huyu? Wangapi mnafanya hivyo? Mimi sifanyi. Mara moja moja nakwenda kanisani kuomba, lakini hii ya kila siku hii inanishinda. Baada ya kusema hayo, basi ndugu mwenyekiti, niombe ni asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau hiyo miko miwili, mingine mnahangaika nayo ni bure.